Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba mkazi wa Muleba mkoani Kagera, Abdulmalick Yahya mwenye umri wa miaka 42 ameuawa kwa kushambuliwa na wananchi baada ya kuonekana akimshambulia kwa panga Katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Kagera, Hamza Zacharia. Kutokana na tukio hilo, Zacharia anauguza majeraha katika Hospitali ya Rufaa ya Bukoba. Shambulio hilo limesababisha apoteze kiganja cha mkono wake wa kushoto. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Jumanne ya Februari 6 mwaka huu, Kamanda wa Polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo lililotokea Ijumaa ya Februari Mosi mwaka huu. Huyu hapa Kamanda Blasius Chatanda akielezea kwa kina kuhusiana na tukio hilo la katibu wa BAKWATA kushambuliwa.
Huyu anayesadikiwa mlinzi ambaye jina lake utakuwa nalo
Ndio.
alikuwa storekeeper kwenye, kuna complex moja inajengwa hapa ambayo iko chini ndani ya BAKWATA, ni mradi.
Ndio.
Alikuwa storekeeper. Alipokuwa storekeeper, mwenendo wake ukawa sio mzuri, akatuhumiwa kwa kutokuwa mwaminifu kwenye material anayotunza, so akamuondoa kwenye ile nafasi. Walipomuondoa kwenye ile nafasi, akamtuhumu huyu huyu katibu wa BAKWATA akiamini kwamba yeye ndio amemchoma, amesababisha yeye aondolewe.
Ndio.
A day before ndio aliyeondolewa. Kwa hiyo siku iliyofuata akamfuata saa 5:30 na panga, akamkatakata vipande mapanga, ambapo mkono wa kushoto ambao alikuwa na kinga skate kichwani ukaondoka kabisa, lakini pia akakatwa panga la pili. Baada ya hapo ikaenda watu waliokuwa karibu wakamuwahi, kwa sababu alikuwa anamkata mmalize yule, wakamuwahi kumnusuru huyo katibu.
Ndio.
Katibu walivyomnusuru akakimbizwa hospitali, lakini na yule polisi wakawahi kumuokoa. Hata hivyo akafia akiwa hospitali akiwa anaendelea na matibabu.
Kwa hiyo alifia hospitalini.
Alifia hospitali, yes.
Pengine afande, kwa msaada, tukio hili lilitokea lini?
Lina wiki iliyopita sasa, unajua kwa sababu nikurupusha siko specifically ni tarehe 1 au tarehe 2.
Ndio.
Moja kwa moja kwa sababu lina wiki iliyopita unajua. Ila nachokumbuka lilitokea hapa mjini kwa sababu Jumamosi ilikuwa tarehe ngapi? Jumamosi ilikuwa tarehe 3.
Ndio.
Nafikiri ni tukio la tarehe 2, kwa sababu Jumamosi ilikuwa ni tukio la jana yake. La tarehe 2, tarehe 1 au tarehe 2, kitu kama hicho.
Okay, kwa hiyo ilikuwa tarehe 2. Okay. Na yule ambaye alikatwa mkono hali yake vipi sasa hivi?
Yuko hospitali anaendelea na matibabu.
Okay.
Yeah. Walimshambulia kwa sababu walienda kwa lengo la kutaka kumnusuru yule katibu asiuawe.
Ndio.
Katika kumnusuru huyu naye hakuheshimu wale waliokuja kutoa msaada, akataka kuwageuka. Yaani kama aliwageukia kutaka kuwashambulia na wao.
Okay.
Sasa kwa sababu alikuwa anapanga, katika hali ya kawaida kumdhibiti lazima pawe na nguvu ya nyongeza. Japo nao hawakutenda haki kwa sababu hawakutakiwa wapige. Walivyomdhibiti walitakiwa wamwache. Sasa hata baada ya kumdhibiti wakaendelea kumpiga. Kama polisi wasingewahi, maana yake angefia pale pale kwenye tukio. Of course kitendo alichofanya kilikuwa cha kinyama kwa sababu huwezi kumfuata mtu saa 5:30 mchana katikati ya mji penye watu wengi ukaanza kumkata mapanga.
Okay.
Yaani haikuleta picha, ilitaka kuleta taharuki. Nafikiri ndio maana iliamsha hisia kwa watu waliokuwa karibu.
Okay.
Kwanza mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, kila mtu amrudie Mungu wake. Hilo ndio kubwa kuliko yote.
Ndio.
Ukimrudia Mungu ukaishi kwa mujibu wa kadiri ya maelekezo ya vitabu vitakatifu, huwezi kumkata mwenzako.
Ndio.
Lakini la pili, watu waheshimu sheria. Waache kuchukua sheria mkononi. Na mtu na ukibainika umefanya, wewe pia unachukuliwa sheria mkononi. Kwa mfano, hata hawa ambao walikuja wakampiga wakamuua yule hawakutenda haki. Hawana tofauti na yeye alivyokuwa anataka kumuua huyu. Hakuna tofauti. Wote ni wahalifu. Lakini cha pili, Ukirudi kwa yule, yeye alivyotoka nyumbani alikuwa na lengo la kwamba ngoja nikamuue huyu mtu wangu mbaya, badala yake ameenda kufa yeye. Kwa hiyo katuachia vitoto ambavyo kesho na kesho kutwa ni viyatima hivi. Lakini kumbe kama angetafuta approach ambayo ni sahihi na ya kisheria, leo angekuwa hai na tusingetarajia kukuta watoto yatima, lakini na yule mwingine ambaye ni majeruhi leo asingekuwa kilema, maana yake sasa kama mkono hana ni kilema huyu kesho. Ndio.
Umesema watu wenye hasira kali ndio waliomshambulia mpaka kupelekea kifo chake pia. Pengine labda kwa hawa ambao walifanya hivi, kwa mujibu wa maelezo yako kwamba walifanya pia kosa, kuna hatua zozote mmezichukua labda mmewashikilia?
Ufuatiliaji unaendelea kwa sababu kila mtu alipotea, lakini ufuatiliaji unaendelea, tutafikisha mahakamani maana akishakamatwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.